Tutajifunza jinsi ya kutengeneza smooth text animation ndani ya Adobe After Effects. Hatua ya kwanza kabisa tunayohitaji kuifanya ni kufungua new composition ambayo tutatengeneza 1080 frame per second itakuwa ni 60. Tutaweka okay. Tutakuja tuta add new solid. Mimi color ambayo ninapendekeza ni hii kuitumia. Wewe unaweza ukapendekeza ipi ambayo unahitaji kutumia kama unavyoona mpangilio tofauti tofauti. Labda mimi nitaweka hii hapa. Okay. Kinachofuata pia tutakuja tuta add text. Let's say motions. Okay. Hiyo motions tutaiweka kwenye center yetu mboni hapa. Nitakuja nitaiongeza kidogo ukubwa 130 hivyo. Okay. Katika kuanimate hii text, hatua yetu ya kwanza kabisa tutakuja tutafungua hii icon, tutakuja kwenye animate, tuta open hapa, tutakuja kwenye position, tutakuja tuta add property, tutakuja kwenye opacity, tutakuja tena kwenye add property, tuta add tracking. Okay, baada ya hapo tunachokifanya sasa ni kuja hapa kwenye position na ku type 150. Haya, opacity yetu tutaweka 0. Tukija kwenye amount ya tracking tutaweka 60 kama unavyoona hapo. Okay, tunakuja kwenye kuanimate text yetu, tutafungua range selector, tutaanzia hapa kwenye start. Ukija uki increase number unaweza ukaona fonti ina animate. So jinsi ya kuianimate text moja kwa moja, tutakuja tutaweka icon yetu hapa keyframe, tutakuja tutasogea mpaka kwenye frame per second, tuje tuweke frame per second yetu, tuje tuweke hii hapa, tutakuja tuta increase namba zetu mpaka 100. Tukiplay tunaweza tukaona animation yetu iko slow sana. Tunafanya nini? Na maana tumeiweka katika sekunde 3. Tutakuja tutairudisha mpaka hapa kwenye sekunde 1 keyframe yetu mpaka hapa. Tukija tukiplay tunaweza tukaona animation yetu imekaa poa. Tutamaki this keyframe, tutakuja kwenye graph editor, tunaweza tukaona graph editor yetu ipo katika muonekano huu. Tunafanyaje hapa ili ikae katika muonekano wa speed graph? Tuta click F9 kama shortcut, au tunaweza tukaja tukamaki zote tuka right click, tukaja kwenye frame assistance, tukaja kwenye hizi ambayo ndo shortcut yake ni F9. Tukaja kwenye speed graph, tunaweza tukaona speed graph yetu ipo katika muonekano huu. Na kama speed graph yako haipo katika muonekano huu, unaweza ukaja kwenye icon hii hapa uka click hapa, inatakiwa selector yako iwe katika edit speed graph kama hivi. Baada ya hapo tuta mark this keyframe, tuta increase hapa na hii tutakuja tutaiweka hapa, tunapata kitu kama hiki hapa. So hatua inayofuata pia tutakuja kwenye hapa kwenye text, tutakuja tuta add tracking. Tracking hii hapa ina kazi ya kuja kuyaachanisha maandishi yetu ili tupate utofauti fulani hivi. Nikupe mfano, kama tunapo click hapa, tutakuja mpaka mbele kidogo hapa, tutakuja tutaongeza, labda mimi niweke, napenda niweke hiyo ya 45. Okay, tutakuja tena kwenye keyframe hizi hizi, tutakuja hapa kwenye graph editor yetu tutaibadilisha pia. Okay, hapo unaweza ukaona utofauti hivyo. Hiyo ndo animation yetu ambayo inatakiwa iwe hivyo, na nitakuja nitaweka hii hapa ili ku preview animation yangu. Unaweza ukaona text yetu ipo katika muonekano huu hapo. So kinachofuata hapa tutakuja tuta duplicate control D, tutakuja tutaikuza, labda tuweke 560. Tutaiweka kwenye center yetu aligning hapa. Tutabadili hii rangi ya tuta select rangi ya background, tutakuja tuta add drop shadow. Kuja drop shadow, nitakuja nitaweka kwenye font yangu hapa, nitakuja nita increase softness mpaka labda tuweke 200, 200 hapa. Tuta change color, tutaweka color ya background, tutakuja tutaileta kwenye dark kama hivi. Haya, tukija tukiplay animation yetu tunapata kitu kama hiki. Asanteni sana, na hiyo ndio ilikuwa Smooth Text Animation ndani ya Adobe After Effects. Usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Yeah.